Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa hii hapa njema, kumekucha tena salama, siku nyingine hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe ni 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee magazeti yetu haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania kuweza kujua nini kilichotokea nchini kwetu Tanzania. Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo hii tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wanakuambia CCM Chadema wajifungia kwa saa 4 jijini Dar es Salaam. Wanakuambia China Tanzania za saini hati 15 za makubaliano. Mbowe Mnyika watajwa kortini. Sakata la stahiki za polisi, viongozi wa dini watoa neno zito. Wanakuambia Mbowe Mnyika watajwa kortini, nusu waliodahiliwa wakosa mikopo. PAC yakwambia yanusa upotevu wa shilingi 2.8 trilioni. Gazeti la Uhuru wenyewe wanakuambia jela miaka 60 kwa kumbaka mtoto wa kumzaa. Vyama 14 vya siasa vya muunga mkono Dr. Mwinyi pale Zanzibar. Serikali yasitisha utambuzi mifugo nakwambia kielektroniki. Tanzania China mambo ni mazuri, wakulima wa parachichi wapata soko kubwa la uhakika Zanzibar. Wanakuambia kunufaika ujenzi wa jengo la abiria uwanja wa ndege. Dr. Mpango asisitiza umuhimu ujenzi wa SGR. Hospitali ya Benjamin Mkapa kuzalisha wataalamu wa mionzi. Polisi watano mbaroni wakidaiwa kusafirisha wahamiaji haramu. Gazeti la Uhuru linakuambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Habari Leo, nakwambia CAG aagizwa kukagua mfuko wa tozo pamoja na tuzo za polisi. Mpango SGR Tanzania DRC itakuza biashara Afrika. Bunge la ACP EU la bariki mradi bomba ya mafuta. OCD askari wanne watupwa rumande. Rais Samia anza na neema China, anakwambia mikataba 15 ya kimkakati yatiwa saini, sehemu ya deni la bilioni 31.4 la samehewa. Serikali yapeleka faraja kwa wafugaji wa Tanzania milioni 4.5 kupewa bima ya afya bure. MV Kazi kurudi majini kuboresha usafiri Dar es Salaam. Majaliwa moto haujaathiri utalii Kilimanjaro pale. Gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba serikali yasisitiza uwekezaji wa hereni mifugo kwa muda. Polisi mbaroni watuhumiwa kushiriki kusafirisha wahamiaji haramu. Pia nakwambia wabunge washangazwa madudu ripoti za NHIF badala wa baba kujifungua. Ukame ulivyoathiri maisha ya wanakijiji. Aha. Majira wao wanatuambia kuchunga mifugo maeneo ya hifadhi ni kuvunja sheria. Bodi ya mikopo kikangoni leo ni ya wanafunzi elimu ya juu, ni baada ya kuingia 18 za wabunge inatuhumiwa kutotoa mikopo na kutosikiliza maelekezo ya serikali. Majaliwa anika madhara ya moto katika mlima Kilimanjaro. Wagonjwa feki 313 wa ukimwi mbaroni. Aha. Wamachinga wao wanakuambia ACT anakuambia wamtaka Rais Samia kuingilia kati sakata la mikopo ya elimu ya juu. Ziara ya Samia nchini China ya za matunda. Majaliwa ateta na rais wa kampuni ya LG wa Wan Cho. Anakuambia Dr. Mpango SGR Tanzania Kongo kuchochea ukuaji wa uchumi. Anakuambia Migire asisitiza uzalendo kwa wafanyakazi wa uchukuzi. Katibu Mkuu Magire awataka wafanyakazi wa bidii kwa bidii na uzalendo, asema sekta hiyo itatekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati. Anakuambia ikiwamo ujenzi wa SGR, meli, viwanja vya ndege na ununuzi wa ndege.
Tanzania Daima, sauti ya watu, nakwambia hatima vigogo bodi ya mikopo ni leo. Maofisa uhamiaji 32 wakalia kuti kavu, Mdee wenzake waendelea kujitetea, mabilioni ya maji yapigwa, hukumu ya Msigwa Sugu ni leo hii hapo, polisi wakamata wahamiaji haramu. Wanakwambia Raia Mwema hili jaji Kakolaki ngoma bado nzito, wakili Madeleka naye amburuta kamati ya maadili, adai alimtolea kauli ya kumdhalilisha hadharani, awaandikia barua jaji mkuu na jaji kiongozi. Majambazi yatikisa yavamia kanisa, yataka kupora fedha za padri. Anakwambia mengine yapora mishahara ya wafanyakazi. Anakwambia kina Mdee hatukupewa fursa ya kujitetea, ukame ni janga kubwa kabisa. Mwanaspoti, mwana michezo hili hapo anakuambia Simba ya ipa mbinu Yanga, Nabi akili sasa presha kubwa alipanga jeshi. Kigogo Simba awachorea ramani wawatoe wa Tunisia. Fili moto Simba bado achochea mzuka kwa wenzake. Mgunda aisukia mipango Singida Big Stars. Polisi TZ yaipeleka Singida Karatu. Jude chaguo la Ten Hag out. Wanakuambia kigogo TFF atema cheche, utamu wa soka la Michigan, hadithi za msara zote unazikuta katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Basi tuko tuna magazeti haya mpenzi mtazamaji, Raia Mwema, Jaji Kakolaki ngoma bado nzito, mabilioni ya maji yapigwa pale katika gazeti la Tanzania Daima. Hukumu ya Sugu Msigwa leo, ziara ya Samia nchini China imezaa matunda, wa machingao Majira wala kunakwambia bodi ya mikopo kikangoni leo hii hapa, polisi mbaroni. Nipashe, Rais Samia anza neema na neema pale China. Uhuru wanakwambia Tanzania China mambo ni mazuri, na Mwananchi wanakwambia viongozi wa dini watoa neno zito. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakia asubuhi njema na usiache kuendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kuendelea kupata habari moto moto zaidi. Hii hapa ni Mkatavi TV, nikutakie Jumaa njema, asubuhi njema.